Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Kama ambavyo nimekujulisha kwamba leo nimekutana na watu wengi sana ambao wamekuja kuhudhuria kwenye hii hapa event, na hapa niko na producer pamoja na jamaa mwingine hapa, tutazungumza nao tuweze kujua wanaizungumzaje show hii hapa. Brother Hamisi Kamanda, wewe ni producer na tayari show imeanza na wasanii wameshafanya performance. Kwa upande wako performance umeonaje mpaka this time kwa wasanii ambao wameshatangulia kufanya performance?
Kwanza kabisa hili ni bonge la launch mzee. Kwa hiyo kajiandaa, Nchama the Best wamejiandaa vizuri, unajua. Ya, niseme tu kwamba performance zilizoanza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi watu wanaua, unajua Mwanza vipaji vipo. Unajua sema tu support ndo ndogo. Niseme tu kwamba kama kuna wadau nadhani BM mtaonesha live hili swala, si ndio? Kama kuna wadau mimi naomba muoneshe live. Wasanii wako wengi sana ambao wenye vipaji vya chini wanahitaji wafanyaje hivyo. So brother Coyo na Nchama leo kuna kitu wamekiona kwa hizi perform za kwanza, sawa? Yeah, wamefanya vizuri sana wakina Shebidunga, wakina yani shoti sana yani. Yeah, hivyo.
Okay. Umesema Mwanza kuna vipaji. Wewe pia ni producer, nadhani tulishawahi kufanya interview before ukaniambia tayari una recording label. Mpaka this time kuna kipaji chochote ambacho unahisi unaweza kukiongeza kwenye recording label yako?
Yeah, sure. This time kuna mwamba anaitwa Baba T.
Okay.
Yeah, huyu ni msanii wangu ambaye anytime anaweza akafika. Unajua? So niseme tu kwamba BM Online simple.
Yeah.
Yeah, of course mtaona, yani usiwazi.
Yeah. Shukran sana Hamisi Kamanda. Bro, Miss ameniambia kwamba wewe ni msanii wake. Way back nilipata kufanya na interview, aliniambia kuna wasanii ambao wanawasimamia. Tuambie ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kuwa chini ya management ya producer Hamisi Kamanda?
Kitu ambacho naweza nikasema cha kwanza ni nimshukuru Mungu kwa sababu bado mpaka tumeingia 2021 niko hai mimi na producer wangu. Changamoto siku zote huwa ni za kawaida, huwa hazikosekani.
Sawa.
Sisi tunafanya kazi na Hamisi Kamanda, lakini vitu ambavyo vinakuwa kama changamoto na vitu ambavyo vinakuwa vidogo vidogo ambavyo ni kama upungufu mdogo mdogo ni kawaida kabisa, lakini kwa asilimia kubwa tunavimudu na anavimudu producer wangu, anavimudu kabisa kuviseti viweze kukaa vitu vizuri, na mwisho wa siku naamini kwa uwezo anavyonipush mimi taweza kufikia sehemu ambayo mimi naamini naweza kufikia na nitakuwa mtu mkubwa kutokana tu na zile jitihada ambazo tunazifanya wote. Ananipush na work hard naenda.
Sawa. Sawa. Okay. Lini ambapo mnaachia project zako? Hapo mmesha rekodi, lini ambapo mnaachia project zenu ambazo tayari mmefanya?
Project yangu ambayo tumeifanya mimi na producer wangu ni mwezi wa pili huu mwanzoni. Tulikuwa tuna haraka kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba vitu vizuri havihitaji haraka.
Sawa.
Tulikuwa tunajua kwamba bwana, acha watu hata kama wanaenda, acha watu watangulie.
Sawa.
Ila sisi bwana, kwa sababu tuna vitu vizuri viko ndani na vingi, tuna albamu kabisa ambayo imekaa ndani. Kwa hiyo tukasemaje, tunaweza kuachia wimbo mmoja mmoja, na kabla ya kuachia wimbo mmoja tunaachia EP. Kwa hiyo EP inatoka mwezi wa pili.
Alright.
Yeah. Kwa tunaona kwamba tutafika sehemu ambayo ni nzuri kwa kuzidi kujituma mimi na producer wangu. Yeah.
Sawa, Hamisi, tutegemee kama jamaa amesema mnaachia EP mwezi wa pili. Tutegemee launching kubwa kama hii au mtaiachia kwa mtindo gani?
Unajua mambo mengi sana brother Coyo na Nchama waga wananishauri, sawa? Unajua alipofikia Coyo na Nchama ni pakubwa, sawa? Na wananambia niige sana kupitia wao, unajua? Na kweli mimi natakiwa niige mfano wao kwa sababu wao wenzangu wameshafanyaje. So nategemea kufanya vitu vikubwa sana kushirikiana nao pamoja na wasanii wangu, launching kubwa. Yeah, Mungu akipenda kwamba kama hii ila inaweza ikazidi, Mungu akipenda tuombe tu uzima. Yeah.
Shukran sana Hamisi Kamanda.
Pia lakini Baba T pia shukrani sana, nafikiri wakati mwingine tutafanya na nyinyi. Hii hapa ni Code Night Party, ni event ambayo Koyo pamoja na Nchama the Best wanaitumia ku launch video yao mpya pamoja na BS Gang kama ambavyo wametujuza before. Endelea kuwa na BM Online TV ili kuweza kujua kila ambacho kinakuwa kina happen here right here. Yeah.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe.